Naam, karibuni watu wa Mungu ambao mnatufuatilia kutokea kule Kenya, kule Kongo, kule Uganda, lakini pia mnaotufuatilia nje ya mipaka ya nchi hizo. Mungu awabariki sana. Tunawasihi muendelee kutufuatilia katika siku 10 hizi za uamsho wa kiroho. Katika siku 10 hizi tutakuwa na masomo ya kutuamsha tena kutoka katika usingizi ambao tumelala kwa muda mrefu, na Mungu atusaidie na Roho wake atusaidie ili tuweze kuamka, maana Yesu yuko karibu kurejea kuja kuchukua wateule. Yesu yuko karibu kuja kukuchukua wewe ambaye umemngoja Yesu kwa muda mrefu. Na hivyo ninakupendekezea tufuatilie kupitia channel yetu ya Neno la Uzima, na Mungu atakubariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Eli Asaya, na ndiye nitakaye kuletea neno la uzima katika siku 10 hizi. Na hivyo ninakukaribisha sana, na tunapokwenda kuanza mada yetu ya leo inayosema maandiko matakatifu. Tumkaribishe Roho wa Mungu ili awe pamoja nasi katika safari hii ya siku 14, atufundishe na kutuelekeza yote ambayo tunapaswa kuelekezwa katika siku 10 hizi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ketie juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa upendo wako na kwa neema na kwa fadhili zako kubwa nyingi ambazo umetupatia na kutuonyesha na kututendea sisi watoto wako. Mungu, ninakusihi tunapokwenda kujifunza katika siku 10 hizi, ukatuamshe tena, ukatuamshe katika usingizi, maana huenda tulilala na tulipolala adui akaja akapanda mbegu zake. Kwa hivyo Mungu ukatuamshe nasi tukatambue ya kwamba wewe ndiye mkombozi wetu na mwokozi wetu. Ninawaombea watumishi wako wanaoendelea kutufuatilia, watu wa Mungu wanaoendelea kutufuatilia. Mungu ukawajaze nguvu na Roho Mtakatifu, ukawabariki kila baraka za kila namna na baraka za rohoni, katika jina la mwana wetu Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amina. Naam, katika siku ya leo, siku ya kwanza katika masomo yetu ambayo yatatupeleka katika siku 10 kwenye kuhitimisha siku 10 zote hizi kuanzia leo na siku ya leo ya Jumapili, na ni tarehe 2 leo, kuanzia leo tarehe 2 ya mwezi wa 3 na mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 3. Kwa hivyo Mungu akubariki unapoendelea kutufuatilia. Mungu akubariki sana. Na leo tunajifunza kuhusiana na maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ni nini? Kwa Kiswahili cha kawaida na Kiswahili kinachoeleweka, maandiko matakatifu ni neno la Mungu. Biblia ambayo unaishika, ambayo inaitwa Biblia takatifu, ndiyo maandiko matakatifu, na hivyo maandiko matakatifu ni neno la Mungu. Kwa hivyo tunapozungumzia maandiko matakatifu, katika fahamu zetu, katika ubongo wetu, katika moyo wetu, lazima tutambue ya kwamba ni maandiko matakatifu yaliyo neno la Mungu. Na hii Biblia ambayo ni maandiko matakatifu ni mkusanyiko wa vitabu 66. Biblia ambayo ni maandiko matakatifu ni mkusanyiko wa vitabu 66. 66. Na Biblia hii ambayo ni neno la Mungu, ambaye neno la Mungu huyu ni Yesu Kristo. Biblia ambayo ni neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Hebu tusome katika kitabu cha Yohana sura ya 5 na lile fungu la 59 tupate ushahidi wa kwamba Biblia ni neno la Mungu na neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 5, sikiliza, Yohana sura ya 5:39 anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hivyo maandiko matakatifu ni neno, yanamshuhudia neno aliye Yesu Kristo.
Kwa hivyo tunaposoma maandiko matakatifu tunamsoma Yesu Kristo mwenyewe. Maana yote yaliyoandikwa kwenye Biblia yaliandikwa yakimhusu yeye ambaye ni neno la Mungu. Kwa hivyo tunaposema neno la Mungu ni Yesu Kristo. Tunaposema maandiko matakatifu ni neno la Mungu. Kwa hivyo huyu neno ambaye anashuhudiwa kwenye maandiko matakatifu, ambaye yeye neno ndiyo maandiko matakatifu, ndiye ambaye tutamsoma habari zake katika siku hizi 10 na tutajifunza mambo mengi sana. Watu wameyafananisha maandiko matakatifu na vitabu vya kawaida. Maandiko haya matakatifu ambayo ni Biblia, mkusanyiko wa vitabu 66, sio maandiko ya kawaida. Sio maandiko ya kawaida. Sio maandiko ya kawaida. Yameandikwa na nani? Kwanza kabisa maandiko haya mwandishi wake wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Kutoka 2:39 inatuambia ya kwamba haya maandiko matakatifu yaliandikwa na Mungu mwenyewe. Yeye ndiye mwanzilishi wa kuandika, na yaliyofuata yote aliandika yeye akiwatumia wanadamu kama vyombo. Katika kitabu cha Kutoka 32, Kutoka 32 na ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Kwa hiyo maandiko ya kwanza yaliandikwa katika mlima Sinai, yeye Mungu ndiye aliandika. Kwa hivyo mwandishi wa maandiko matakatifu wa kwanza ni Mungu mwenyewe, ndiye aliyeandika maandiko matakatifu. Na baada ya hapo Mungu anatumia wanadamu. Hebu soma Petro wa pili. Petro wa pili katika Petro wa pili 20 na 21. Baada ya Mungu mwenyewe kuandika maandiko matakatifu katika sura ya kwanza ya Petro wa pili na ile aya ya 20 na 21, anatuonyesha kwamba alitumia wanadamu kama vyombo kuandika. Aliwatumia kama vyombo kuandika maandiko matakatifu. Hebu tusome katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Anasema, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiandika wakiongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo maandiko matakatifu ambayo ni Biblia na neno ambayo ni neno la Mungu si kitu cha kawaida cha kupuuza na kukidharau, ambapo watu wengi na Wakristo wengi wamefikia hatua mbaya kwamba Biblia au neno la Mungu wamelipuuza. Na watu baada ya kupuuza neno la Mungu na shetani akaweka mbegu zao baada ya kulala, watu wakathamini mafuta, wakathamini chumvi, wakathamini vitambaa, wakathamini vitu badala ya kuthamini neno la Mungu ambalo ni taa ya miguu, kama Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo mpendwa, neno la Mungu hili ambalo ni maandiko matakatifu ambayo yaliandikwa na Mungu mwenyewe, tena akiwatumia na wanadamu wakiwa wamejazwa Roho wakaandika neno la Mungu, si maandiko ya kuchezea, ni maandiko matakatifu. Ndio maana katika Yohana 17:17 anasema neno lako ndio kweli. Kwa hivyo neno la Mungu ambalo ni maandiko matakatifu ni kweli na liliandikwa kwa uthibitisho, lilikuwa verified. Si neno la kudharau. Leo utamkuta kuna Mkristo anakwenda kwenye ibada, anakwenda bila neno la Mungu, anakwenda kanisani bila neno la Mungu, bila Biblia, bila mkusanyiko wa neno la Mungu wa vitabu 66, anakwenda mikono mitupu. Neno la Mungu hili limehakikishwa. Neno la Mungu hili ni kwa ajili ya kutuonyesha mwanga, maana ni taa. Neno la Mungu hili ni kwa ajili ya kutuonya na kutufundisha na kutufanya tusimame mahali ambapo panastahili kusimama. Lakini leo watu wamepuuza neno la Mungu, wakichukulia kama magazeti fulani, wakichukulia kama vitabu vya waandishi fulani. Lakini neno la Mungu si vitabu vya waandishi fulani, ni kitabu cha Mungu mwenyewe, na yeye ndio alikuwa mwandishi wa kwanza kuandika.
Kwa hivyo watu wa Mungu, tunapotafakari kuhusiana na neno la Mungu, lazima tujue uthamani wake, lazima tujue ukubwa wake. Tusije tukadhani ya kwamba neno la Mungu ni kitu cha kawaida. Yesu anasema katika Mathayo 22:29 kwamba mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Kwa hivyo maandiko yanaweza yakakufanya usipotee kama utazingatia. Neno la Mungu litakufanya usipotee, maana ni taa. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu tukilizingatia na kuliweka kichwani, Biblia inasema neno lako naliliweka kichwani moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Kwa hivyo utakapoliweka neno la Mungu moyoni mwako, hata dhambi unaweza usimtende Mungu. Kwa nini? Kwa sababu limekaa moyoni mwako. Watu wamelidharau neno la Mungu na kuvipa uzito vitu, na ndicho shetani anataka. Shetani huyu anataka kuhakikisha kwamba watu neno la Mungu linatoka kwenye vichwa na waanze kutumainia vitu na watu. Na ndio maana leo watu wanamtumainia nabii fulani. Huyu mtu hasomi neno kuanzia asubuhi masaa 24, masaa 72 mpaka wiki nzima inaisha hasomi neno, anamtumainia nabii fulani. Amesahau ya kwamba neno ni taa ya miguu. Amesahau kwamba Biblia inaweza ikamuweka salama kabisa. Biblia hii imejaa ahadi. Neno hili limejaa ahadi za Mungu ambazo ni amina. Katika kitabu cha Wakorinto sura ya 2 na ile mstari wa 20 anasema ahadi zako ni ndio na amina. Kwa hivyo ahadi zote zilizomo kwenye neno la Mungu ni ndio na amina. Kwa hivyo kwa wewe ambaye umepuuza neno la Mungu, unaweza ukazikosa ahadi kwa sababu haujatambua uthamani na umuhimu wa neno la Mungu. Katika siku 10 hizi za uamsho, ninakupendekezea ukaamke, uamke kiroho, ukatambue ya kwamba tulikabidhiwa neno la Mungu ili tuliweke mioyoni mwetu, ili tupate ufahamu na maarifa. Ili tupate ufahamu na maarifa. Hebu soma katika kitabu cha Wakorintho, Timotheo wa pili 3:15. Kwa hivyo neno la Mungu tumekabidhiwa ili liweze kutupatia wokovu na hekima. Timotheo wa pili 3:15 anasema hivi. Timotheo wa pili, waraka wa Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 15 anasema hivi. Anasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hivyo maandiko matakatifu utakapoyashika kuanzia utoto, ukifundisha watoto wako wakayashika maandiko matakatifu, kuna kuhekimishwa. Kuna kuhekimishwa na kupata wokovu. Kuna kuhekimishwa na kupata wokovu. Wokovu ni kuokolewa kutoka katika dunia iliyoharibika na kuingia katika ulimwengu mpya ujao. Kwa hivyo maandiko matakatifu yanatuhekimisha. Yashike maandiko, uwafundishe watoto wako wakiwa watoto wadogo, yatawahekimisha hata katika mambo ya dunia, ya elimu ya dunia. Haya maandiko yakiwa kwenye ufahamu wa mtoto wako, yakiwa kwenye ufahamu wako, ukiandika katika nia zako, ukayaweka katika moyo wako, yatakuhekimisha wewe na watoto wako, nao watakuwa na ufahamu hata katika mambo ya elimu ya dunia. Lakini yatapatia wokovu watoto wako, yatakupatia wokovu na wewe. Kwa hivyo maandiko matakatifu si ya kupuuza wala si ya kudharau. Kuna Wakristo wanaficha maandiko matakatifu. Yaani mtu anaficha imani yake, mtu anaficha maandiko matakatifu. Nikwambie, maandiko matakatifu ndiyo simbo, ndiyo alama yako ya kukutambulisha kwamba wewe ni nani. Kwa hivyo usifiche. Kuna mtu anakuwa anaficha Biblia yake, hataki kuonekana. Hiyo ni identity yako, huo ni utambulisho wako kwamba wewe ni Mkristo na wewe ni wa Kristo. Kwa hivyo unapoficha maandiko matakatifu, maana yake unamkana Kristo. Kwa hiyo kuna watu wanaficha maandiko matakatifu, wanayaficha kabisa, hataki kuonekana nayo. Na kuna mwingine anakwenda mahali, anakwenda hata anatembea, anakwenda mahali labda kwenye ibada, mahali fulani, kwenye maombi, wapi, hatembei na haya maandiko matakatifu. Na hivyo Mungu atusaidie sana Ili tusifiche maandiko matakatifu, badala yake tuyadhihirishe, maana ni identity yetu. Lakini tahadhari nyingine ni kwamba kuna wengine wanayapotoa haya maandiko matakatifu, kuna wengine wanayatumia vibaya maandiko matakatifu. Na acha nikwambie, hawa wanaoyatumia vibaya maandiko matakatifu wanakuwa wanafundishwa na shetani, kwa sababu shetani kazi yake ni kuyapotoa maandiko. Shetani, kumbuka kwamba huyu shetani Ibilisi, huyu mwongo, anayajua maandiko matakatifu kuliko mwanadamu anavyoyajua. Kwa hivyo anaweza kukutumia ukayapotoa kufundisha, au akaja mtu akayapotoa katika kukufundisha usielewe nayo. Kwa hivyo unatakiwa kuwa makini, uwe kama watu fulani katika kitabu cha Matendo wanaitwa Waberoya. Mtu atakapokufundisha maandiko matakatifu ni lazima na wewe ukachunguze, ili ukonfirm, ili uthibitishe kwamba hivi alivyosema huyu ndivyo yalivyo. Katika kitabu cha Petro wa pili, samahani, katika kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 na aya ya 16, Biblia inasema, neno la Mungu linasema, maandiko matakatifu yanasema, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Petro anatuambia kwamba watu wanayapotoa maandiko kwa uvunjifu wao wenyewe, wanayachengesha, wanayafundisha tofauti na yalivyoandikwa na inavyotakiwa kufundishwa, wanayapotosha. Kwa mfano, Biblia hii imeandikwa, imewekewa amri 10 katika Kutoka. Zipo amri 10, na hizo amri 10 ni amri za milele ambazo tunaishi kwazo, ambazo zimewekwa pale hizo amri 10 katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Lakini watu wamekuwa wakipotoa hayo maandiko. Wengine wamenyofoa amri kadhaa wakaziondoa, wakachukua amri nyingine wakazigawanya. Kwa hiyo Petro anasema watu wanayapotoa kwa uvunjifu wao wenyewe haya maandiko. Kuna mwingine anafundisha vitu tofauti kabisa. Biblia hii imesema tusile nguruwe, lakini kuna mtu anakwenda anajitafutia kafungu fulani kamesema alivyovitakasa Mungu usile. Watu basi mnaweza mkala chochote, lakini kiukweli ni kwamba Biblia haijasema mtu ale nguruwe. Biblia haijasema mtu ale chochote. Kwa hivyo Petro anasema watu wanayapotoa maandiko, watu wanayafundisha tofauti kwa uvunjifu wao wenyewe. Na ndio maana kuna mahali tumeambiwa tusijifanyie walimu wengi, maana walimu wengi huwa wanapotosha, walimu wengi wanayatumia maandiko vibaya. Na kwa sababu baba wa uongo ni shetani, kwa hivyo katika maandiko haya anatumia na huo uongo ili kupotoa nini? Maandiko. Na tukumbuke huyu anayajua, huyu shetani Ibilisi anayajua maandiko kuliko mwanadamu yoyote, kwa sababu yeye shetani amekuwako miaka mingi kuliko mwanadamu. Kwa hivyo alikuwako huko mbinguni akiitwa Lucifer, malaika, tena alikuwa mzuri. Kwa hivyo anajua. Kwa hivyo kwa sababu yeye ni baba wa uongo na alishaanza uongo tangu Edeni, anahakikisha. Kumbuka alimwambia Yesu pale mlimani, alimwambia nini Yesu? Alimwambia imeandikwa, imeandikwa. Kwa hivyo alikuwa anatumia imeandikwa. Aliisoma wapi? Anajua shetani. Kwa hivyo shetani kutumia utashi wake, kutumia matakwa yake, kutumia mbinu zake, kutumia hila zake, atayapotoa maandiko kutumia wanadamu. Tukumbuke kwamba shetani huwa anamuingia mtu, na akishamuingia mtu, sasa mtu anakuwa wakala. Kwa hiyo Paulo anatuambia wengine nao wanayapotoa maandiko kwa ajili ya utashi wao wenyewe, kwa ajili ya uvunjifu wao wenyewe. Kwa hivyo tuwe na tahadhari wapendwa, tunaposoma au mtu anapotusomea maandiko, ni lazima na sisi tukalitazame neno la Mungu, tuthibitishe kwamba ndivyo yalivyoandikwa.
Katika siku 10 hizi tutafunuliwa ramani. Hii ni ramani, mimi napenda kuita ramani ambayo haijawahi kumpoteza mtu, labda atake mwenyewe kupotea. Biblia ni ramani ambayo haijawahi kumpoteza mtu, labda mtu mwenyewe ndiye atake kupotea. Maana Biblia inasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Lakini ukiyajua maandiko, ukijua hii ramani ambayo tumepewa, huwezi kupotea. Maana imeandikwa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Mungu akiwaongoza Roho Watakatifu, Roho Mtakatifu, Mungu akimuongoza Roho Mtakatifu, akiwajaa watu na wakaandika Biblia. Kwa hivyo ni lazima tuzingatie hilo, watu wa Mungu. Lazima tuzingatie hilo. Na unachotakiwa kufanya, usidharau maandiko matakatifu. Ninakusihi na ninakupendekezea usidharau maandiko matakatifu. Kuanzia leo unaposikiza neno hili, Biblia yako ndiwe iwe priority, kwa sababu hilo ni neno umepewa la kukuongoza wewe. Ni neno la thamani la kukuongoza wewe na kuongoza familia yako na kuongoza watoto wako. Neno hili lina mafundisho mazuri ya kulea watoto. Neno hili lina mafundisho mazuri ya kuimarisha ndoa. Neno hili lina mafundisho mazuri ya kukukuza wewe kiroho na kiakili na hekima. Neno hili lina baraka zimejaa humo. Kama unataka kufanikiwa, neno la Mungu lina maelekezo ya kukufanya ufanikiwe. Kwa hivyo si kitu cha kudharau. Kuanzia leo amka. Kama roho muovu aliingia ndani yako akakulaza usingizi ili usielewe maandiko, ili udharau maandiko, amka leo na ukatae, useme sitaki tena kudharau maandiko. Kama roho muovu alikuingia kama alivyomwingia Sauli, akakulaza usingizi ili usielewe nayo maandiko, kataa, amka kuanzia leo, useme kuanzia leo nitasoma maandiko matakatifu. Kuanzia leo Biblia itakuwa kipaumbele. Kuanzia leo asubuhi na mchana na usiku nitasoma neno hili ambalo ni taa ya miguu. Kwa kama Biblia takatifu ni taa ya miguu, usipoisoma utajikwaa. Usipoiweka kwenye fikra zako utajikwaa. Na unapoiweka kwenye fikra zako, kwenye fahamu zako, kwenye nia zako, ni lazima umkubali mwenye hayo maandiko. Na Biblia inasema neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo hili neno la Mungu ni kweli. Ninakusihi liweke moyoni kama Daudi anavyosema katika Zaburi ya 119 mstari wa 11. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Unapoweka neno la Mungu moyoni mwako, I'm telling you, ninakwambia hakika na ukweli, hauwezi ukamtenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekaa ndani yako. Tumesema neno la Mungu ni maandiko matakatifu, na hayo maandiko matakatifu ni neno, na huyo neno ni Yesu. Katika Zaburi ya 119 na ule mstari wa 11, Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hebu liweke neno la Mungu moyoni mwako. Ninakwambia ukweli, ninakuhakikishia utaepuka kila aina ya dhambi, utaepuka kila aina ya uovu, utajitenga na dhambi, utajitenga na uovu kama jinsi mafuta yamiminwavyo kwenye maji yanavyojitenga. Kwa nini? Kwa sababu nuru na giza havishikamani na wala havikai pamoja. Yashike maandiko matakatifu, lishike neno la Mungu, maana ni taa ya miguu yako. Ni taa ya miguu yako. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu, inamulika na inaleta mwanga kwenye njia yako unayotembea, kwenye njia ya wokovu, kwenye njia ya kuutafuta ufalme wa Mungu. Ukiwa na neno, unajua watu wengi wamekuwa Wakristo lakini hawana neno, ndio maana wanapotea. Ndio maana shetani ni rahisi sana kuwateka. Shetani ni rahisi sana kuwavuta kwake. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kumpinga kwa neno. Shetani alipingwa kwa neno na Yesu Kristo pale mlimani. Yesu alimwambia imeandikwa.
Mwabudu Mungu peke yake. Shetani alitumia maandiko, Yesu akamjibu kwa maandiko. Shetani anatumia maandiko, Yesu anamjibu kwa maandiko, anampinga kwa maandiko. Sasa kama haya maandiko matakatifu hayatakaa kichwani mwako, hautaweza kumpinga shetani. Utakutana na vishawishi, utakutana na mafundisho ya uongo, hauwezi kupinga. Kwa sababu gani? Hauna neno. Neno lake Mungu si taa tena miguu yako, si mwanga wa njia yako. Haujaliweka moyoni mwako. Liweke neno la Mungu, wapendwa. Katika siku 10 hizi, anza kufanya matengenezo ya kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Maandiko matakatifu haya tulipewa kama zawadi ya kutuelekeza katika njia ya kweli. Maandiko matakatifu tulipewa neema na zawadi ya kutufanya tuwe imara katika njia ya kweli. Na neno la Mungu ndiyo kweli. Na Daudi anatuambia ni taa ya miguu yako. Yohana 17:17 Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ninakusihi Mungu akutakase kwa hiyo kweli, na neno lake ndiyo kweli, na ukalishike vizuri, na ukalishike kwa imani, ukalishike kwa upendo. Acha kuweka Biblia yako inajaa mavumbi na unasoma magazeti ya udaku na unasoma vitabu vingine vya kukupa hekima za dunia hii, ambayo hekima ya dunia hii ni upumbavu tu. Mungu anasema hekima ya dunia hii ni hekima ya shetani. Hebu tafuta hekima ya kimbingu. Shikilia Biblia yako, wafundishe watoto wako, fundisha mke wako, maana Biblia inasema kwamba mwanamke akae kimya katika kanisa na akajifunze kwa mumewe. Kwa hivyo mwanaume, wewe ni kuhani wa kufundisha mke wako, wa kufundisha watoto wako. Shika Biblia. Na wewe mwanamke unapofundishwa, wewe mwanaume unapojifunza, na wewe mtoto, hakikisha neno la Mungu ambalo ni kweli linakaa moyoni mwako, na Mungu atakubariki sana. Ninakwenda kukuombea siku ya leo. Yamkini uliliacha neno la Mungu, yamkini ulikwenda kinyume kabisa, na wakati mwingine husomi Biblia na unasoma vitu vya ajabu. Na wakati huu ambao tumevamiwa na mitandao mbalimbali ambayo imekuja na vitu vya kuchekesha na maburudisho yasiyo na maana, yametuteka na tukasahau neno la Mungu. Na si kwamba tusiangalie vitu hivyo, maana tungeliambiwa tusiangalie basi tungetolewa katika dunia hii, maana tunaviangalia wakati mwingine bila kutarajia. Lakini ninakwenda kukuombea Mungu akusaidie ukasimame imara katika kusoma neno, ukaimarike katika kusoma neno, ukasimame imara na neno la Mungu ukaliweke moyoni mwako kama Daudi. Ninakwenda kukuombea ili ukatambue ya kwamba neno la Mungu ni la thamani kuliko kitu chochote. Maandiko matakatifu, Biblia ni ya thamani kuliko kitu chochote. Na ukisoma Biblia ambayo ni ramani ambayo haiwezi kukupoteza, hautapotea. Utapotea tu pale usipoijua ramani hii. Yesu anawaambia mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Utapotea tu kwa sababu huijui ramani, lakini ukijua ramani hii hautapotea mpendwa. Mungu akubariki sana unapoendelea kutufuatilia tena siku ya kesho. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia mahubiri haya, endelea kufuatilia siku 10 hizi za uamsho wa kiroho, na Mungu anakwenda kutupatia zawadi ya kutuamsha, nasi tutaamka katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba mwema, ninakushukuru kwa neema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya mtumishi wako ambaye ameendelea kutufuatilia. Asante kwa watoto wako wanaotuangalia pale Kongo. Asante kwa watoto wako wanaotuangalia pale Kenya na Uganda. Asante kwa watoto wako wanaotuangalia katika nchi za magharibi. Asante kwa yoyote yule ambaye anafuatilia. Asante kwa sababu umembariki. Asante kwa sababu umesema yeyote atakayesikiliza neno lako tambariki mjini na mashambani. Ninakusihi Mungu, kabariki watoto wako, ukawabariki na kuinua uchumi wao, ukabariki na kuponya afya zao. Mwenye ugonjwa wowote wa kufisha ambao umeshindikana, kwa imani tunaubatilisha ugonjwa huo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako na moto wako katafune kila nguvu zisizokuwa za kwako katika mwili wa mtoto huyu, iwe ni nguvu za majini, iwe ni nguvu za mapepo, iwe ni nguvu za kichawi, tunazibatilisha katika jina la Yesu Kristo. Kama ni uchawi ulisimikwa mahali fulani kwa ajili ya mtoto wako, kwenye madhabahu fulani za kichawi, tunabatilisha na kuzipiga kwa nguvu ya radi zako katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wako akafunguliwe sawa sawa na ahadi zako, maana umesema yoyote Utamfungua haraka sana, ukamfungue mtoto wako kiroho, ukamfungue mtoto wako kiakili, ukamfungue mtoto wako ufahamu wake, akaelewe ya kwamba umempatia zawadi ya neno lako, akalisome neno lako ili apate wokovu, maana neno lako linahekimisha, neno lako linaleta wokovu. Katika jina la Yesu Kristo tunakemea majini, tunakemea mapepo, tunakemea, tunabatilisha katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu zako kwa moto wako, ukamtegemeze mtoto wako, ukamuimarishe mtoto wako. Yeyote aliyesikiliza neno, yeyote aliyefuatilia na yeyote atakayefuatilia, akabarikiwe baraka za rohoni na za mwilini katika jina la Yesu Kristo, amina.